Ndio maana tunasema hili siyo tabu la Mungu, hili siyo tabu la Mungu. Mungu hawezi kupigwa hata siku moja. Yeremia 4:10, Mungu akasingiziwa jengine.
Kitabu cha Yeremia 4:10 inasema, 4:10 kitabu cha Yeremia.
Ndiyo.
Naam, inasema nami nikasema,
Nami nikasema,
Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa wa Yerusalemu,
Bwana Mungu, hakika. Unaona, Mungu anadanganya. Kwa sababu gani?
ukisema mtakuwa na amani, lakini upanga umeingia katika nafsi za watu.
Ndiyo. Wanamwambia Mungu umedanganya sana. Yaani kitabu hiki watu wamekiandika tayari, wanamsingizia Mungu, wanazua kwa ajili ya Mungu mambo mbalimbali. Haya ni baadhi ya maandiko ambayo Mungu katukanwa. Ni baadhi ya maandiko tu, yapo maandiko mengi ambayo Mungu katukanwa, lakini haya ni baadhi ya maandiko yake. 7:20 Isaya.
Naam, 7:20 kitabu cha Isaya inasema,
Ndiyo.
katika siku hiyo
Katika siku hiyo, yani Bwana Mungu atanyoa kichwa, yani Mungu atakuja atanyoa kichwa.
Bwana atanyoa kichwa na malaika miguuni
Na malaika ya miguuni, maneno anatukanwa Mungu atayanyoa.
kwa wembe ulioajiliwa pande za ng'ambo ya mto, yaani kwa mfalme wa Ashuru,
Unaona, wembe umeagizwa katika kando za nchi ya mbali kabisa wa kunyolea huyo Mungu. Sasa sijui kama na seti
nao utazimaliza ndevu nazo.
utazimaliza mpaka ndevu za Mungu. Tunaambiwa hapo Mungu ana ndevu. Haya ni baadhi ya mambo ambayo Mungu katukanwa katika Biblia. Lakini sio hayo tu, mpaka manabii nao wakatukanwa katika kitabu hiki. Manabii wa Mungu wakatukanwa ndani ya kitabu hiki. Nabii wa Mungu Lutu akakaa uchi, Luthu akawaingilia wanawe, yote akiwa yameandikwa katika kitabu hiki wanachoita kitabu cha Biblia. Kwa hiyo ndio maana Waislamu tunasimama na kusema kwamba hiki kitabu kimeharibiwa, hakina tena maneno ya Mungu, kwa sababu Mungu katukanwa, manabii wametukanwa, hao nao wanaojifanya wafuasi wa kitabu hiko nao vile vile wametukanwa. Kuna maandiko ambayo hatuwezi kuyatoa kwa stara, yaani hayawezi kutolewa kwa sababu ya stara ya waliotukanwa manabii na watu. Mfano wake 6:26 Methali, mimi nilikuwa naweka stara.
Inasema kwa mwanamke malaya,
Andiko linasema maana kwa mwanamke malaya
kwa mwanamke malaya utiwa kwa sababu ya kuhitaji kipande cha mkate.
katika, utasoma na mwanao ile andiko, mtu anafasi. Mimi sirudii tena hapo, nyinyi mshasikia. Mimi ndio maana naweka stara. Nyinyi mnasema nsome, mimi naweka stara humu. Waislamu takbir. Emrudia tena hilo andiko, watu wanataka kurudia tena. Mimi simo, lakini mimi simo humo.
6:26 Mithali inasema kwa maana kwa mwanamke malaya hutiwa, hutiwa, hutiwa kwa sababu ya kuhitaji kipande cha mkate.
Kwa maana katika wewe unaona maneno hayo. Mimi naweka stara, wao 53. Mimi naweka stara, wao wanasema niendelee. Kwa hiyo tunasema kwamba Biblia sio maneno ya Mungu, kwa sababu manabii wametukanwa, mitume imetukanwa, na Mungu naye katika Biblia vile vile ametukanwa. Wewe nafika stage unamwambia Mungu mpumbavu, Mungu mke wetu, Mungu anajibu, mimi mume wetu tunataka muadhiri wa Kikristo aje apite tuone atapita vipi katika maandiko hayo. Sasa hivi kama tumegusa tu kiasi fulani, tunasikilizia, yani tunabipu, tunaangalia raundi ya pili itakuwaje. Tusemeni inshallah.
Muda umeisha. Muda umeisha.